Mambo vipi? Karibu kwenye ulimwengu wa fashion and lifestyle kupitia hapa Clouds Media. Nazungumzia YouTube ambapo ni sehemu pekee unapata nafasi ya kuweza kujua stori zote zinazohusiana na masuala mazima ya fashion, and apart from that unapata nafasi ya kuweza kujua fact tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Na siku ya leo tutazungumza na kina kaka pamoja na kina dada na nitatoa don't do it. Unajua maana don't do it? Maana yake usifanye. Unajua ni kitu gani ambacho hutakiwi kufanya kwenye ulimwengu wa fashion? Stay with me kupitia hapa hapa YouTube channel yetu ambayo ni Clouds Media. Nilikwambia hapo mwanzo kwamba nataka niongee na kina kaka ambao wao wanafuga ndevu, ya kwamba katika maisha yako, lifetime yako unatumia masaa 3350 kwa ajili tu ya kukaa bafuni na kunyoa ndevu zako. Ukipiga mahesabu haya ni masaa mengi sana ambayo tunayatumia, na ukiachana na hapo tukija katika miezi huwa tunatumia miezi 4.5 kwa ajili ya kuhakikisha tu tunanyoa ndevu zetu. Na ukipiga mahesabu katika miezi 4.5 katika maisha yetu ambayo tunaishi ni muda mrefu sana ambao huu muda huenda ukautumia kwa ajili ya kufanya vitu vingine vya ziada zaidi. Hivyo kwa wewe mwanakaka ambaye sasa hivi umefuga ndevu zako, wala usiwe na stress. Ashura, Mwanaidi, Mwajuma atakuangaliaje ili hali unakuwa unapunguza masaa yako au miezi yako ya kukaa saluni kwa ajili ya kufuga ndevu. Ukiachana na hivyo, pia nikujuze tu ya kwamba ndevu mara nyingi huwa zinaota sana wakati wa daytime, yani muda huu wa kuanzia asubuhi, mchana na jioni ndio muda ambao ndevu huwa zinaota zaidi kuliko wakati wa usiku tukiwa tumelala. Na kingine ambacho ukifahamu ni ya kwamba ukinyoa ndevu sio sababu ya ndevu kuota haraka, haihusiani kabisa. Maana kuna watu wanasema bwana, mimi nikinyoa ndevu zangu kesho tu zimeota. Sio sababu ya kwamba umenyoa, no, ni kawaida tu ya ndevu huwa zinaota haraka. Na asilimia 63 ya vijana au wanaume ambao tunafuga ndevu zetu tuna uhakika wa kufanikiwa katika majambo yetu au katika maisha yetu au katika ndoto zetu ambazo tunavyo. Hivyo kwa wewe ambaye unafuga ndevu, amini ya kwamba una asilimia 63 za kufanikiwa katika kila jambo ambalo unaliwaza na unatamani siku moja lije kufanikiwa kwenye maisha yako. Hivyo endelea kufuga ndevu huku ukiendelea kupambana, kwa sababu iko siku hiyo ndoto itatimia na una uhakika wa asilimia 63. Na nikwambie tu ya kwamba asilimia 75 katika siku hii moja ya wanaume huwa wananyoa ndevu zao, yani katika dunia nzima asilimia 75 ya wanaume kwa siku moja huwa wananyoa ndevu zao. Kwa hiyo piga mahesabu, kila siku asilimia 75 ya vijana watu tunahangaika na saluni au tunahangaika saluni, tunahangaika na mashine, tunahangaika na viwembe kwa ajili tu ya kunyoa ndevu zetu. Hiyo ni fact pia ambayo unatakiwa kuijua kwa wewe mwanakaka. Na ukiachana na hapo, ndevu pia zinasababisha muonekano mzuri. Yani ukiwa unafuga ndevu kwa mtoto wa kiume huwa inaleta heshima, na ukiachana tu na kuleta heshima katika jamii yako, pia unakuwa na muonekano mzuri, hivyo watu wengi kuanza kuvutiwa na wewe kutokana tu na kufuga ndevu kwako. Na kingine ambacho nataka nikwambie wewe mtoto wa kiume ambaye huko hapo unanitazama, ya kwamba ukifuga ndevu, mtu wa kwanza kunotice kwamba una ndevu nzuri ni mwanaume mwenzio, kwa sababu wanaume kitu cha kwanza ambacho tunacho ni kutamani ndevu. Hivyo kama tunatamani ndevu, hivyo inakuwa rahisi kwa mwanaume mwenzio kuona ya kwamba mshikaji ndevu zake ziko fresh. Na fact nyingine ambayo nataka nikupatie bwana, ukiamua kukaa bila kutengeneza ndevu huwa zinaleta muonekano mbaya na sometimes ikazidi hata harufu ya chooni. Yani ukiwa na muonekano mbaya wa ndevu au ndevu zako usipozitengeneza vizuri, ile harufu ya chooni ambayo inakera watu ni sawa sana na namna ambavyo watu wanakereka kuangalia uso wako. Nataka nikujuze ya kwamba katika Forbes, jarida la Forbes nazungumzia, ambapo huwa wanatoa list ya watu duniani matajiri 100, na katika list hiyo asilimia 98 ya wanaume ambao wanakuwa katika list ya watu matajiri duniani huwa hawana ndevu, yani wanakuwa wamenyoa ndevu zao. Sasa jiulize wewe Rajabu hapo nyumbani una ndevu zako, una utajiri wowote? Share na mimi comment yako kupitia Instagram page yangu ambayo ni Anderson Dickson, bila kusahau Facebook and Twitter @AndersonDickson. Narudi kwa ajili ya kina dada.